What's good SNS family, nakwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Nazungumza na Bahati all the way kutoka Kenya 254. Unafahamu na wimbo wake umetoka unaitwa Wanani, lakini kuna mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kumhusu yeye. So final leo nimempata, tunazungumza naye hapa. Bahati, ni aje mzee?
Niko poa bro, thank you kwa hii interview.
Kenya anasemaje? Hali ya Kenya ikoje?
Kenya tupo tutahitaje, sijui ni lockdown, sababu kama sasa hivi niko Nairobi lakini siwezi nikatoka nje ya Nairobi.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme ni kama tuko lockdown, alafu pia kuna curfew.
Okay.
Ilikuwa saa 1 ikifika huwezi ukatoka kwa nyumba, unahitajika uwe kwa nyumba saa 1 usiku kamili.
Okay.
Lakini usijali, mimi ni serikali.
Na kama Okay, lakini kwako binafsi imekuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Ha?
Umekuwa affected na hii hali kwa namna moja ama nyingine?
Of course entertainment imekuwa affected sababu hakuna shows, hakuna mikusanyiko. Hivyo tumekuwa indoors, tunategemea royalties, tunategemea downloads na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo na unajua kama mimi ni msanii ambayo nimezoea kila weekend nina show pengine nje mikoani au nje ya nchi, so tumekuwa affected. Pia mimi nilihave ku cancel my tour. Nilikuwa na US tour ambayo ilikuwa inaanza May na imebidi sababu ya kuna ndege.
Okay.
Kwa hivyo ukweli nimekuwa affected.
Okay.
Yeah.
Na niambie sasa hivi unafanya nini sana kwa kipindi hiki cha lockdown ukiwa nyumbani, kwa sababu naamini una familia, mke vile vile na watoto vile vile. Kipi ambacho unakifanya sana ambacho pengine kimebadilika kutokana na maisha yako ya zamani?
Kitu kikubwa ambacho nafanya sasa hivi, nimekuwa recording sana, nimekuwa studio sana. Ndio unaona hata leo ni Jumapili na niko ofisini sababu that's the best thing you can do sasa hivi.
Yeah.
Nimekuwa na prepare album ambayo nilikuwa na launch August, lakini inabidi nisongeze kidogo kama December hivi. Kwa hivyo pia imenipea muda polite sana wa kufanya album, kupata new sound and all that.
Okay, na albamu hii unairekodi chini ya lebo gani ama unaifanya sasa hivi tofauti na EMB?
EMB sasa nilifunga the EMB the record label, lakini sasa inabidi EMB imebaki kama wasimamizi wa mziki wa Bahati tu, unaelewa?
Okay.
Yes, so naifanya chini ya EMB, alafu kuna partners ambao wana come on board ambao nita reveal as we go. Yeah.
Okay. Sawa, na kwanza hongera kwa wimbo wako mkali. Nimeona vile vile wimbo huu wa Wanani unasimamiwa na EMB vile vile.
Yes.
So ni rasmi sasa wataendelea kusimamia kazi zote za Bahati ama ni kwa kazi hizi na kuna baadhi ya kazi zingine utaendelea kusimamia kimpango mwingine?
Ya, kazi zangu zinasimamiwa na EMB, EMB Entertainment.
Okay.
Yes. Yeah.
Okay. Safi. Na kitu ambacho umenisurprise kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza umeweka ile post kuhusiana na ujio wa kazi yako mpya. Nikajiuliza nilivyoona tu title Wanani, nikauliza tena huyu ni Wanani, ni Yesu, ni Bwana, ni Mungu ama ni nani? Kwa sababu tunafahamu Bahati wewe ni mwimbaji wa gospel, lakini cover kwenye ile cover yako nikaona kuna mtoto mzuri wa kike pale, na mwisho wa siku umekuja kutoka ni wimbo fulani wa mapenzi. Na naweza kusema umesurprise watu wengi, hawakutegemea pengine kuona unafanya aina hii ya muziki. Ni mabadiliko haya yameletwa na nini? Kwa sababu tunamfahamu Bahati yule ambaye alikuwa anafanya gospel na sasa hivi tunaona kidogo umeingia kuimba mapenzi.
Kwanza unajua mi nimekuwa msanii wa kujaribu vitu vingi. Nikwambie mi nimeokoka, mi ni Mkristo, lakini nina mafans ambao pia ni Waislamu, nina mafans ambao wanahitaji, wanasikiza love song. Unajua huwa naambia mtu, hata wale watu ambao wako kanisani, wakitoka kanisani, wakati anataka kudedicatea mke wake nyimbo, ataenda achukue nyimbo ya Beyonce, achukue nyimbo ya Diamond ama ya Alikiba au ya nani, you understand? Kwa hivyo at the end of the day, Najua nilishangaza watu sana, lakini huu ni mwaka wangu wa 7 katika muziki. And I just wanted to give people something different apart from ule Bahati wamezoea, sababu pia I need to entertain hii crowd ingine ambayo imekuwa ikinisikiliza, pengine watu ambao wanaenda vilabu. Na unajua pia Biblia inasema simtafuti mtu ambaye yuko kanisani, mi namtafuta mtu ambaye yuko huko nje. You understand? Yeah, kwa hivyo usishangae bro.
Okay, sawa, tuliona Willy Paul aliamua kuhama kabisa. Tutegemee kuja kuona Bahati sasa utaanza kufanya back to back hizi nyimbo za upande huu mwingine ukiachana na gospel.
Hapana, mi bado mi napiga gospel. I'm the best gospel artist in Africa, bro.
Everybody knows that.
Kwa hivyo sijaacha, lakini watu wategemee vitu vizuri. Wacha niseme watu wategemee vitu vizuri. The next song is even bigger.
Okay.
Yes.
Okay. Bahati bwana, naweza kusema hata sisi hapa tumekuwa tukiweka stories zako kutokana na hiki ambacho umeanza nacho hivi karibuni social media, especially kwenye account yako ya Instagram, ukionekana kumshauri sana Harmonize, na ilikuwa ni kubwa. Wapo ambao wamekutukana, wengine wameongea kila wanaloweza kuhusiana na ulivyokuwa unaviandika. Tuanzie hapo kwanza. Kwa nini labda uliona wakati huu ni wakati sahihi kuyaandika yale ambayo uliandika kuhusiana na Harmonize, kwamba akamwombe msamaha Diamond, hatakiwi kutengeneza beef na vitu vingine?
Unajua nili take time sababu pia mbeleni sikuwa nadhani Harmonize yuko serious. Unaelewa? Sababu unajua unaweza kuwa na rafiki alafu unaona mbona jamaa anaweza akawa yuko serious. Unaelewa? Lakini nilivyokaa naona interviews, naona wakati mwingine ni kama kuna interview fulani alifanya ambayo alisema yeye sijui yeye ni the big, sijui anasema aliulizwa Nigeria, Nigeria wanasema is the big in East Africa. Unajua wakati mwingine hata ukiwa tajiri mbele ya babako kuna vitu ambavyo huongei. Una understand? Kuna ile tu una respect that you know this is my father, he made me, na nampa heshima yake. Unaelewa? Kwa sababu mimi kwa tunataka kumuonyesha sio vizuri kupigana. Sana sana kupigana na mtu ambaye sisi hatunge kujua bila yeye. Unaelewa? Sababu si eti unajua kuna watu ambao wameichukua huyu katumwa. Mimi sijaongea na Diamond sijui kutoka lini, siwezi kudanganya. You understand? Nilikuwa tu namshauri kama ndugu. The way wewe unaweza pata kitu unaona hiki kitu mbona ni kama Bahati anapotea, alafu unishauri. Mimi naona ufanye hivi na hivi. Mimi nilitaka tu make peace, alafu atoke na amani fulani, sababu ukitoka na amani unapata baraka pia. Unaelewa? Na siku mean kumkwaza, unaelewa? Sikutarajia atakwazika, nilitarajia atafuata ushauri na ufanye hivyo. You understand? Sababu at the end of the day what we need ni tunahitaji peace. Yeah.
Na kwa nini labda unafikiri yeye anatengeneza beef na Diamond ama anatafuta ugomvi na Diamond?
Kwa mimi nafikiri anatafuta beef, anatafuta kujenga ukubwa. Unajua wakati mwingine ukipigana na mtu ambaye anakaa ambaye ni mkubwa, pia wewe unakaa ni kama ni mkubwa, lakini wakati mwingine hauwezi tafuta ukubwa kupitia babako. Umeelewa? Sababu kuna watu wengi, basi si amchukue Alikiba amtukane, okay, na joke tu, lakini nashauri tu, I'm just joking, lakini kuna watu wengi anaweza akafanya hivyo, si ana watu wako Nigeria kina nani na nani.
Okay.
Kwa hivyo si the right thing kumtumia mtu ambaye pengine alistruggle akusaidia. Mimi nakumbuka video ya kwanza ambayo mimi nilimjua naye akipelekwa South Africa, akifanya nini, akionyesha picha, akikuja kumuomba amsaidie pale, sijui panaitwa Dar Live, naona kuna mahali panaitwa hivyo. Nimefuatilia hiyo story. Kwa hivyo for me nilifeel, kwa hivyo mimi nilifeel kama huyu ni yule mtu ulimuomba akusaidie siku fulani, unahitaji kujenga uadui ndio uonekane mkubwa.
Yeah. The live, yeah.
Na nikampa ushauri nikamwambia tuna wasanii wakubwa Afrika kama Wizkid ambao walikuwa signed. Wizkid alikuwa signed na nani? Na Banky W. Wakati alitaka kutoka akienda, kama umefuatilia hiyo story, alipewa deal na Sony, deal ya pesa nyingi sana.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Alafu ilikuwa ile time Banky W angetaka angemkwamia, unaelewa? Lakini akaenda akamuongelesha banki na wakaelewana. Na mimi naamini baraka ya Wizkid kuwa mkubwa Afrika leo inatokana na Banky W. Umeelewa? Yeah, so you can still be big lakini na bado ukiweka heshima. Unaelewa? Yeah.
Unajisikiaje sasa baada ya kile ambacho ulikiandika akakunfollow Instagram na nini? How do you feel?
Ah, mimi na feel nini? Si mimi nimesema nilichotaka kusema bro. Nimesema nilichotaka kusema. Napenda nikiongea ukweli. Sikutaka kumkwaza. Napenda nikiongea ukweli. Nimeona sijui ni wapi nimeona imeandikwa sijui kisema nimetumwa nimtukane na nini na nini, lakini sijatumwa na mtu yoyote. Kwanza sijaongea na mtu yoyote wa WCB, sijui siku ngapi zimepita. Unaelewa? Sijaongea na mtu yoyote.
Yeah.
Umeelewa? Na sijui nani anaweza kanilipa mimi anitume. Unajua mimi nina pesa yangu. Mimi kama ni Watanzania, kwa wale ambao wanadhani nimetumwa, kwanza mjue mimi naitwa Bahati. I'm the Eastlands most beloved. I'm the ghetto president. Nina pesa yangu bro.
Get your president, au sio?
Sijui nani anaweza akanituma. Mimi nishavunja record Guinness Book World Record, nimekalia kiti cha rais. Wamuulize Magufuli. Nimeshakalia kiti cha rais wa Kenya nikipiga show. Kwa hivyo sidhani kuna mtu ambaye anaweza akanituma bro. I just did it from ile tu unaona this is right.
Okay.
Unaelewa? Yeah. Sijatumwa na mtu.
Okay, sawa. Na mara ya mwisho kuwasiliana na Harmonize personally lini?
Personally niliwasiliana na Harmonize. Unataka nikuambie kweli bro?
Niambie tu mara ya mwisho lini mnawasiliana?
Mbona bro wewe ndio utafanya nionekane nimetumwa. Mara ya mwisho, sababu umeniuliza, mara ya mwisho nikiwasiliana na Harmonize, unataka nikuambie tulikuwa tunaongea nini?
Yeah. No, ni lini labda na nini mliongea? Of course itakuwa ni kitu kizuri vile vile.
Bro. Mara ya mwisho alikuwa Nairobi na wakati huo alikuwa anahitaji, siwezi kumbuka vizuri, ilikuwa miezi kadhaa imepita, lakini alikuwa Nairobi, alikuwa anahitaji usaidizi kwa mambo ya kuna vitu alitaka nimsaidie, vitu ambavyo ni mimi tu ningemsaidia, na ilikuwa masaa ambayo ndo ujue mimi ni rafiki yake na sina ubaya na yeye. Ilikuwa masaa, nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku. Alinipigia, aliniamsha, kuna kitu alihitaji nimsaidie, na Harmonize anajua. Na mimi nilitoka kwa nyumba saa 9 usiku, nikatoka nikaenda hadi studio, nikachukua, bado nikaenda hadi hotelini alipokuwa. And unajua mtu hawezi kufanyia favor saa 9 usiku bro kama sio rafiki yako. Kwa hivyo unajua watu waache kuchukua vibaya. Mimi ni mtu ambao I just did it from my heart na appreciate sana na nawapenda sana Watanzania and I respect them. Kwa hivyo nadhani nikitoa ushauri wangu nilitoa tu kama kaka wa Harmonize na kaka wa Diamond. You understand? Yeah.
Yeah. Nakumbuka kwenye moja ya posti mtangazaji Jalango kutoka Kenya alikuja kuweka comment pale akasema kama mnatoa hiyo nyimbo yenu simtoe tu.
Bro.
Wewe ukamjibu ukasema kwamba
Wewe, wewe. Wewe.
mimi naimba nini na Harmonize na alishatoka WCB. So kwa tafsiri hiyo ni kwamba sasa hivi huiheshimu tena talent ya Harmonize baada ya kuondoka WCB.
Nadhani tu ni hasira. Alikuwa ameniudhi sana sababu si expect, unajua, acha nikwambie kitu.
Okay.
Unajua u expect ukimwambia rafiki yako ukweli Akatch feelings hadi anakuunfollow. Hayo ni mambo ya kike mwanangu. Sasa wewe uniambie ukweli alafu nakuunfollow.
Okay.
Unajua sisi wanaume hatufanyi hivyo. And I felt that was a bit cowardish, unaelewa? Sababu nilikuwa nimekasirika ukweli. Na si eti siheshimu talent ya Harmonize, naheshimu sana, unaelewa? Lakini kama mtu ambaye naheshimu pia, naheshimu tamaduni zetu za Kiafrika, unaelewa? Najua anaweza akaenda mbali zaidi akimake peace na mtu yote ambaye anamsaidia, umeelewa eh? Mimi nakwambia kitu, I fought from the ground, nimepigana kutoka chini niwe Bahati, umeelewa? Na mimi najua kutafuta mtu wa kukusaidia ni sio rahisi bro. Nilijaribu hata ule wakati ambao sasa sijui kama WCB yenyewe inajua nishaitafuta kitambo, sijui kama inajua. Nilijaribu sana wakati, wacha sasa hivi sasa mimi ni Bahati, sihitaji eti lebo inisaidie. Kwa hivyo ni ile tu kurespect mtu ambaye alikusaidia wakati unahitaji huo usaidizi.
Yeah.
Yeah. So I didn't mean it.
Okay. Safi na okay. Na pengine baada ya haya yote ukawa unasema ulimind baada ya kuunfollow, ulimjaribu kumtafuta personally kumwambia bro vipi, nilikuwa najaribu kuelewesha. Na kwa nini pengine huo ushauri hukumfuata kumpa private ukauleta mtandaoni?
Sababu vita yenyewe iko private, iko public. Yeah, so unajua pia ukielimisha msanii unaelimisha pia jamii. Unaelewa? Kwa hivyo it was not just about Harmonize, it was about kila mtu ambaye anataka kusaidika pale nje.
Okay.
Sababu nikwambie kitu, na mimi nakwambia ukweli kama mimi mtu ambaye congratulations, najua Diamond amemake it, lakini nakwambia kitu, kama wasanii wataendelea hivyo, kesho Diamond hatasaidia mtu, kwa sababu inachosha, you understand? Na kesho WCB ikiacha kusaidia watu, nani ana lose?
Yeah.
Ni zile talents kali ambazo ziko mtaani. Sisi ndio wale watu ambao msanii anataka kusaidika, anataka nini, huyu ndio mtu ambaye ataumia. Diamond yeye kashafikisha 1 billion, yuko na Wasafi TV, yuko na nini, he has achieved. But wale wasanii ambao wanaanza wanahitaji WCB zaidi ya Diamond. Nina imani na hiyo, umeelewa? Na niko sure hata ukiuliza Salama au Babu Tale pia, au sijaongea nao for long, lakini niko sure watakuambia the same same thing.
Okay.
Wakati Diamond alilaunch Zuchu, mimi nilishangaa, hata nilimheshimu sababu sio rahisi. Baada umetukana, umepoteza wasanii wakubwa wawili, unaelewa? Kila mtu ana makosa yake. Diamond ana makosa yake. Kwanza mimi amenikosea, wameachana na dada yangu, usisahau. Amenikosea vibaya sana.
Nitakuja huko, nitakuja huko.
Amenikosea vibaya, lakini kila mtu ana mapungufu yake, lakini huwezi sahau mahali mtu alisaidia. Yeye sio perfect. Unaelewa eh?
Okay.
Sitaki kusema ati niko hapa kusema Diamond is perfect. No, he is not perfect. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Lakini mahali mtu amesaidia kidogo tunasema huyu amejaribu, amesaidia, na tunampea hiyo credit.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutakuja kuzungumza hiyo ya Tanasha baadaye. Kuna siku uliweka picha ambayo inakuonyesha wewe na Diamond na ilikuwa ni kama TBT ama throwback fulani hivi. Na ukaandika, watu wengi wakatafsiri pengine kuna ngoma inakuja kati yako na Diamond. Unataka kutuambia nini? Kuna wimbo tayari mmeshaufanya hujatoka, ama kwa nini uliamua kushare ile picha na kuandika ulichoandika?
Hamna. No, bado sijafanya ngoma na Diamond, na wakati ukifika tutafanya. Ni ile tu ile I just respect him for his success. Ni kama vile nikipatana na Messi nitapiga picha sababu success yake hatuwezi tukaitupilia mbali. You understand? Ni just to kurespect success yake.
Yeah.
Bado sijafanya nyimbo na Diamond. Yeah.
Okay.
But it is possible.
Na by the way, kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia muda mrefu wanafahamu uhusiano wako na WCB, umekuwa unawashirikisha na wao vile vile wanakushirikisha kwenye matukio yako mengi sana, au sio? So maybe tuna expect kama itakuwa ni wimbo, itakuwa ni wimbo mkubwa sana kutokana na mazoea ama ukaribu ambao mko nao, au vipi?
Yeah, sure.
Okay.